Mange Kimambi amekuwa akiandika vitu vingi sana kuhusu Haji Manara. Kubwa ni kuwa amekuwa akinyanyasa wanawake, especially wake zake. Na unakumbuka hivi karibuni alishare habari Haji Manara kwamba amekosana na mke wake Ruby, na Haji baadaye akaja kuweka video zinazomuonyesha akiwa na mke wake wana enjoy tu, mambo safi kabisa. Sasa inaonekana hizi taarifa za Mange Kimambi kuishambulia ndoa ya Haji Manara na Haji mwenyewe zimemkwaza Haji, ambaye amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuamua kuandika ujumbe mrefu sana. Ameandika, kuna rafiki zangu niliwaambia mpumbavu hajibiwi kwa matusi, ni kuacha nature ije kutake chance yake. Sometimes huwa nikiona wanavyomtusi matusi mabaya ya familia yake naumia sana. Mengine kiukweli hayadhikiki kwao, wao ni kisasi cha haki kwa malipo ya dhambi alizowafanyia Watanzania wengi. Nawaelewa sana, lakini kwangu sio njia sahihi. Huwa nawaelekeza Mungu hajawahi kuchukua roho ya mja dhalimu na anayedhalilisha wenzie, ila atalipwa hapa hapa na atashuhudia malipo hayo kwake na kizazi chake. Wale waliopoteza kazi na ndoa zao, wale walioharibiwa hadhi zao, wale waliovunja mahusiano yao na wengine kuharibiwa maisha yao na familia, nyie nyote ni waja wa Mungu. Ipo siku yenu mtalipiwa hadi zile video za kuwafedhehesha, lazima itakuwa tu, na wanawe watashuhudia kweupe inshallah. Mwacheni leo anyang'anye bukubuku zao kwa stori zake na video zake za kihayawani, lakini tukiwa tushakufa wachonga mbuzi watahadithia makaburini. Lazima italipwa tena kwa gharama kubwa mno. Sina wasiwasi na hilo. Muhimu ni kuendelea kuwa na subira tu. Usiku mwema. So ndo hivyo, Haji Manara ni kama anatoa laana hii kwa Mange Kimambi ya kwamba litamrudia tu hili ambalo analifanya leo hii la kusema watu kudhalilisha na vitu vingine, lazima ipo siku atakuja kuyalipa. Sasa Mange ameshindwa kukaa kimya, amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kumjibu Haji Manara. Ameandika kwamba nasikia kuna mtu kaniachia laana huko, si bora mimi sasa? Je, yeye aliyekuwa anapora na kutapeli mali za watu, si bora mimi hizo bukubuku watu wananipa wenyewe, yeye alikuwa anapokonya. Anyways, cha msingi ajibu hoja. Je, chat za Ruby ni feki? Nimezi edit? Aseme kama nimezi edit ili nijue najieditia vipi na kuprove vipi. Na kama chat ni za kweli, sasa mimi kosa langu lipi hapo? Umbea ndo kazi yangu inayoniweka mjini. Mnajua mimi ndo maana laana huwa hazinipati. Tatizo wanaonipaga hizo laana wenyewe wamejaa laana mpaka kwenye kope. Mwambie huyo msemaji kama jinsi yeye anavyotukanaga watu sababu ya kazi yake, hata mimi naandika umbea sababu ndo kazi yangu inayonipa kula. Yeye kesha dhalilisha wangapi hadi anipe laana mimi? Back to the main point, aseme chat za Ruby anavyolalamika mateso ya ndani ya ndoa ni za uongo au ni za kweli? Tuanzie hapo. Na kama chati ni za kweli, anapiga kelele za nini? Mimi nishachiwaga laana na mashehe wa mkoa mpaka leo na dunda, itakuwa laana ya wewe usiyejua kufunga hata moja ya kipindi cha Ramadhani. Aisee, mwambieni huyo kaka mimi ni kijukuu cha Mtume, atasubiri anguko langu mpaka kiama. Tena wanaonilaani huwa laana zinawarudia. Ajifunze kwa, amewataja hapa baadhi ya watu ambao sitataka kuwataja pia hapa. Na kwa tabia zako hata huyo GSM atakuchoka tu. Unadhani kumpa mwanao jina lake ndo utapona? Ni swala la muda tu. Tuko hapa, utaishia kuwa msemaji wa Mbeya City. Sasa ndo Mange Kimambi anaandika. Of course ameendelea kuweka post nyingine na nini, akimpa shutuma Haji Manara za kuwapiga wake zake, au sio? So Haji naye umeona ameshindwa kuvumilia, ameamua kuandika hayo ambayo umeyasikia, akisema kwamba anamwachia Mwenyezi Mungu na anaamini ipo siku atamlipia. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.